Masuala ambayo yanazungumzwa hasa masuala ya kishirikina kwamba huwa yanaingizwa kwenye michezo hii, na inasemekana pia kwenye ule mchezo kuna waganga wengi walikuja, ni wengi sana. Ilikuwaje? Hebu tuambie.
I say hiyo kwa kweli, na hiyo vile vile waganga ilichangia vile vile. Da, tuliletewa watu wengi walikuwa wengi asi hata 10 wanafika.
Kama wangapi hivi? Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo wakati Simba wanaingia fainali kombe la washindi barani Afrika. Hebu tupe kidogo picha ilikuwaje, kwa sababu mliahidiwa magari na magari hayo inavyosemekana yakapinduka magari. Kuna vitu vingi ambavyo nataka kufahamu kutoka kwenu. Toka safari mnaahidiwa, yani ilikuwaje?
Sisi tuliahidiwa ile nani, yani kila mechi tulikuwa tunapewa pesa, lakini sasa zile pesa zile mfadhili wetu Azim Dewji akawa anasema na anatuwekea, tukawa tupewi sisi. Anasema bwana, hizi mkifika nani finali mkishinda nani ubingwa na kununulieni magari ya Kia chai maharage. Unaona? Na kwa kweli tulifurahi sana, ila ile mechi ya kwanza tumeenda kucheza kule nani Abidjan, Ivory Coast, wale tuliwatawala sana mpira, tulitoka nao bila bila, yani tulitawala ball possession kila kitu, afu tuliwakosa sana magoli, tulikosa magoli kama manne, yani ya clear chance. Unaona? Sasa wakati tunarudi hivi, mfadhili wetu aliumwa, alipata matatizo kidogo ya moyo Azim Dewji. Sasa kidogo tukachelewa kuingia kambini. Unaona, nadhani mechi kawa ilikuwa Jumamosi, si Jumatano ndo tukaingia kambini Zanzibar. Unaona? Sasa kuingia kule na utaalamu kidogo, kipindi kile ilikuwa kidogo sio nani sana, tulifanyishwa mazoezi magumu sana.
Ikachoshwa mbili sana
Ikachosha mwili sana, kumbe tulikuwa tunafanya ile tuwakabili wale, tumefanya mazoezi magumu, kumbe tulikuwa tunajichosha wenyewe, hatukwenda na ile standard yenyewe tulikuwa tunatakiwa tuifanye nani. Kwa hiyo mpaka ile siku ya Jumamosi mili yote ilikuwa yani imetoka, sisi jioni kabisa ndo tunafunguka, mili nimefunguka, lakini hiyo ndio sababu kubwa tulifanya tufungwe.
ambayo yanazungumzwa hasa masuala ya kishirikina kwamba huwa yanaingizwa kwenye michezo hii, na inasemekana pia kwenye ule mchezo kuna waganga wengi walikuja, ni wengi sana. Ilikuwaje? Hebu tuambie.
I say hiyo kwa kweli, na hiyo vile vile waganga ilichangia vile vile. Da, tuliletewa watu wengi walikuwa wengi asi hata 10 wanafika.
Kama wangapi hivi?
Na huyu anakuja, huyu anatumwagia mchele, huyu anakuja hivi, mnasimamishwa mazoezi, mnaenda kufanya nani hivi nini, na hiyo ilichangia, lakini matokeo tukafungwa. Kwa hiyo tukaona kwamba hii swala la uchawi katika mpira alisaidii.
Alisaidia. Lakini wewe vitu vyote ulihusika navyo au kuna sehemu ulisema bwana hapa mimi sitaki?
Na vyote ni husika, unajua wala huwezi kukataa nani kwenye nani, unaonekana msaliti, da ukatae, haiwezekani kitu kama hicho.
Mbona inasemekana kama kuna mchezaji ambaye alikataa? Hakuna mchezaji aliyekataa?
Na sidhani kama kuna mchezaji alikataa. Sidhani, huwezi kukataa. Viongozi wanakuja wote, viongozi wote wanakuja pale bana, haya nendeni fanyeni hivi, mganga anasimamia pale, mnafanya vitu, amaliza anaondoka zake.
Chale chale vipi? Mlichanja chanjwa sana.
Chale nyingi sana tumerusha. Nakumbuka kuna mmoja alitumwagia sana mchele, tukasema da, mchele ulikuwa mwingi sana, tungepika huu tungepata chakula kizuri.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku sasa wale waganga baada ya kufungwa walionekana tena?
Hatukumuona hata nani, hatukumuona hata mmoja.
Au waganga walikuwa wanaitwa na nani?
Viongozi, kila kiongozi unajua kwenye timu la timu ya Yanga kuna wale viongozi kipindi hiko, kuna sijui makomando, kaja komando huyu kamleta mtu wake asema huyu kiboko sijui nini.
Au ndo kamati ya ufundi?
Ndio hivyo kamati ya ufundi, kamati ya ufundi wanakuja na makomando, komando anakuja na mtu wake. Sasa sijui walikuwa wanapiga tu hela, sema bwana huyu mtu hatari, huyu nini, anawaambia viongozi. Viongozi sasa kipindi kile wanaabudu sana makomando, wanashika kwa sababu makomando ndio walikuwa wanaweka madarakani, unaona ndio. Kwa hiyo akimletea mganga toka bwana huyu hatari nini, anakubali, hawezi kumkatalia kuna nini asifanye kazi. Unaona?
Kwa hiyo makomando ndo kama walikuwa na wanaleta kamati ya ufundi.
Ndio makomando wengi ndio walikuwa wanaleta sana wa nani watendaji.
Wanasema kuna premortem na postmortem kwenye mechi. Wanasema Baada ya mechi sasa, nini ambacho kilikuja kuzungumzwa kuhusiana na yale ambao walifanya waganga kama wachezaji, mlizungumza nini haswa?
Si hakikuzungumza chochote kwa kweli, kwa sababu tulikuwa na simanzi, majonzi, yani kwa kweli ilikuwa ni huzuni sana. Huwezi kuzungumza kitu kingine chochote zaidi ya kufikiria simanzi, kwa sababu tulifungwa mbele ya umati, mbele ya Rais Ali Hassan Mwinyi, waziri mkuu nani alikuwepo waziri mkuu kipindi kile alikuwa Malecela, alikuwepo waziri wa michezo nani Profesa Sarungi. Uwanja ulikuwa umejaa rangi nyekundu na nyeupe tu. Tiketi ukipewa unapewa na kanga kabisa mlangoni pale. Yani tulikuwa tuna imeandikwa Simba.
Na hizo kanga zilikuwa zimeandikwa nini?